Hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu leo siku ya Jumanne, mtazamaji, ametamatisha ibada hii hapa ukumbini. Kumbuka kesho Jumatano tunaelekea katika viwanja vya Seti Palanjo pale Kikwe katika kongamano kubwa ambalo litakwenda kufanyika kwa siku tatu pale katika viwanja vya Seti Palanjo. Kesho watu wamejiandaaje? Twende tukazungumze na watu wa Mungu ambao leo wameshiriki ibada ya leo siku ya nne hapa ukumbini, na je, kesho wamejiandaaje katika siku tatu za moto pale Kikwe na Mbala? Mimi naitwa Imani Michael.
Ibada siku ya Jumanne kesho kuelekea kongamano. Umejipangaje kwenye ibada ya kesho kwenye kongamano?
Nimepanga vizuri, napenda nimepanga
Ndio. Ni nini hasa ni nini ambacho kwenye ibada ya leo umekiona na kimekusurprise?
kuona kutokana na ushuhuda tulioambiwa na mama anaishi maeneo yale ya Kikwe kuhusu vifaa vya kiroho alivyopewa kipindi kile, na kesho tumeambiwa tutapewa tena.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunatamani tuhudhurie tuweze kuvipata.
Naam. Na sasa alika watu watatu kwenye kongamano la kesho uweze kuja nao kwenye kongamano.
Mwamini na mwalika Neema pamoja na Joyce na Grace.
Naam. Mungu akubariki sana.
Sikutokea Ngurudoto.
Hongera na ibada ya leo.
Asante pia na ni nzuri sana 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 sana, tumefunguliwa wengi.
Ibada ya leo ilikuwaje ulivyoiona mama? Naam. Ndio.
Baba,
Kitu ambacho umekiona kwenye ibada ya leo nini kikakusurprise wewe?
yaani nimeona utukufu wa Mungu.
Naam.
Nimeona Mungu akituhudumia.
Naam.
Ndio.
Hasa umejipangaje kesho kwenye kongamano la Kikwe?
Kesho Mungu akitupa, kesho tunaenda kabisa.
Naam. Ualike watu watatu kwenye kongamano hilo kesho uje nao.
Nitawaalika, hamna shida.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Kutoka Maji ya Chai.
Ibada ya leo Jumanne ilikuwaje dada ulivyoiona?
Ibada ya leo ni ya kipekee, yani haifananishwi kiukweli.
Naam. Naam. Umejipangaje kwa kesho kwenye kongamano huko chini Kikwe?
Siwezi kukosa.
Naam. Basi walike watu watatu kwenye hilo kongamano la kesho Kikwe.
Yani mimi naomba tu anayenisikiliza hapa aje.
Naam. Barikiwe sana.
Amina.
Asante. Ibada ya leo imekuwaje huko ndani ulivyoiona, upako ulikuwaje siku ya leo?
Ulikuwa mzuri.
Umejipangaje kwa ibada ya kesho huko kwenye kongamano huko Kikwe?
Naenda.
Naomba uje na watu watatu au watumie salamu watu watatu kwenye huko kwa Kikwe.
Sawa.
Karibu sana. Asante sana.